Ni almuahad, ni kafiri ambaye anaishi na Waislamu kwa amani. Yani kafiri ambaye mafungamano yake na Waislamu ni amani. Yani kwa maana Waislamu wakakaa na makafiri, ima Mayahudi au Wakristo, wakakaa wakasema, jamani, tukubaliane sisi tuishi kwa amani, tusipigane. Hiyo inafaa. Alhudna, as-sulh, tunaweka sulhu, tunaweka makubaliano kwamba jamani tusipigane. Na haya masala Mtume aliyafanya hii sulhu, alikaa akakubaliana na Mayahudi wa Madina kwamba tuishi tusipigane. Akakaa akakubaliana na washirikina wa Makka kwamba tusipigane. Akakubaliana na Bani Mudlaj kwamba tusipigane. Kwa maana mnakaa mnaishi kwa amani, mafungamano yenu na wao ni amani, au mafungamano yetu sisi Waislamu na wao makafiri ni amani, wawe ni Wakristo, wawe ni Manaswara, wawe ni nani, ni amani, tunaishi kwa amani. Ni makafiri au sio makafiri? Ni makafiri, lakini tunaishi nao kwa nini? Tunaishi nao kwa amani, hatupigani nao, hatuchukui mali zao, hatutowadharau, hawatotudharau, tunaishi kwa amani. Na wala haitofaa kwa Muislamu yoyote kuichangua hiyo amani na kuiharibu hayo mafungamano na huo mkataba na hayo makubaliano ya amani ambayo yamewekwa, haitoruhusiwa na wala haitokubaliwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, famastaqamu lakum fastaqimu lahum, madamu wao wamekunyokeeni katika amani, kwamba wanataka amani na nyinyi muishi kwa amani, na nyinyi wanyokeeni, msiharibu. Kwa hiyo haitofaa kuharibu amani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akalikokoteza hile kwamba haifai kumwaga damu zao hao Wakristo na Mayahudi na makafiri wote washirikina ambao tunaishi nao kwa amani, tuna makubaliano ya amani. Mtume akasema, man qatala muahadan, mwenye kumuua kafiri ambaye tuna makubaliano naye ya amani, ya kuishi naye kwa amani, au intaqasahu, au akamdharau, au akhadha minhu malan, au akachukua mali yake biduni tibi nafsihi, bila ya kutaka yeye mwenyewe, ima kwa kuuza au kwa hadia au kwa zawadi, akaichukua mali akaipora mali yake, lam yari hadiha aljanna, hatopata harufu ya pepo. Wa fi riwaya fa ana hajijuhu yawm alqiyama, mimi nitakuwa khasimu yake siku ya kiyama. Kwa huyu ni kafiri ambaye sisi tumeweka naye mkataba, tumekubaliana kwamba tuishi kwa amani. Kwa huyu tutaishi naye kwa amani, lakini hatutomuita kwamba haitotuzuia kwamba yeye ni kafiri. Yeye ni kafiri, lakini inafaa kuishi naye kwa amani bila mapigano, na tukaishi katika hayo makubaliano. Kafiri watatu ni almustaman. Almustaman ni yule kafiri aliyetoka katika nchi ambayo mafungamano yetu na wao ni vita. Mafungamano yetu na wao ni vita. Hatuna mafungamano na wala hatuna makubaliano ya amani, bali tuna makubaliano ya nini? Ya vita. Lakini kuna mtu katoka, mwananchi wao katoka, akamkamata mmoja katika sisi, akasema mimi nakuomba unipe amani, unipe himaya, unilinde, mimi niingie kwenye nchi yenu ya Kiislamu nifanye kazi. Ikiwa kafiri wa sampuli hiyo amefanywa hivyo, akapewa amani na mtu yoyote, hata kama ni mwanamke, itafaa, na haitofaa kwa baki ya Waislamu kuiharibu hiyo amani na hayo makubaliano yake na yule. Kwa hiyo Muislamu mmoja akimpa amani, na sisi wote tunampa nini? Tunampa amani, anaingia anafanya kazi au anasoma au maila dhalika, akimaliza anarudi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa in ahadun minal mushrikina istajarak, ikiwa yeyote katika washirikina atakuomba himaya, atakuomba amani, aingie katika nchi yako, nchi ya Makka, aingie katika nchi ya Madina, Makka hapana, aingie katika mji wa Madina. Wa in ahadun minal mushrikina istajarak, ikiwa yeyote katika washirikina amekuomba aingie katika mji wa Kiislamu, akakuomba amani aingie katika mji wa Kiislamu, faajirhu, basi mpe amani aingie.
Hatta yasmaa kalam Allah, mpaka asikie maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ataingia, atafanya kazi zake, atafanya kadha kadha, kisha miongoni mwa faida atasikia watu wanasoma Qur'ani, atasikia watu wanasoma, atasikiza sunna, atasikia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akitaka kuondoka kurudi katika nchi yake, thumma ablighuhu ma'amana, akitaka kurudi mfikishe sehemu ya amani, mpeleke umfikishe katika eneo ambalo unajua atafika katika nchi yake akiwa amesalimika, akiwa na amani. Kwa sababu inawezekana ukamwachia akatukia mtu akamuona akasema, ah, huyu si ni kafiri aliyetoka katika nchi ambayo inatupiga vita, akamuua. Kwa hiyo wewe mpeleke umfikishe katika eneo ambalo unajua kwamba atafika hali ya kuwa ana amani. Huyu anaitwa mustaman. Wa min dhalikum, na katika hiyo imekuja baadhi ya athar, anna as-sahabata ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, kwamba masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah waridhie, kanu la yaqtuluna tujjara al-mushrikin, walikuwa hawawaui wafanyabiashara wa kishirikina. Wafanyabiashara walikuwa wanakuja kutoka Sham huko, kutoka maeneo wapi huko. Wafanyabiashara wa kishirikina wanaingia Madina, wanafanya biashara katika soko la Madina, wanaondoka. Wa min dhalikum, kumbukeni kile kisa ambacho tumekisoma, kisa cha Ka'b ibn Malik, yule aliyemletea barua Ka'b ibn Malik, yule alikuwa Muislamu, alikuwa mshirikina, kana mushrikan, ameingia kufanya biashara kwenye soko la Madina, amefanya biashara, akaleta ile barua kutoka kwa yule mfalme. Hal qataluhu? Hawajamua. Wa min dhalik, na katika hilo pia wanaingia rusulul muluk, wanaingia rusulul muluk, wale wajumbe wanaotumwa na watawala na wafalme na marais. Zinaingia hizi balozi, zinaingia hizi balozi shekhe. Hawa mabalozi wanakuwa wamebeba ujumbe kutoka katika nchi zao, wanaoleta katika nchi, wanakuwa wanawakilisha nchi zao. Wote hawa rusulul muluk haifai kuwaua. Na hilo siku moja wale Banu Hanifa akina Musaylimatul Kadhab walipomtuma Thumama ibn Uthal na mwinginewe, wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ule ujumbe wa Bani Hanifa wa ahlu Yamama. Wamekuja wamebeba ule ujumbe, wamefika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.